Changamoto tunayoyapata tukiwa huko Ngorongoro, hatuna hati miliki, haturuhusiwi hata kukata miti ya kuja kujengea nyumba, haturuhusiwi kulima na hatuna sehemu ya kulima. Hivyo basi tukaamua tuhame, tukapate hati miliki na wenzetu wanaoweza kujenga waweze kujenga nyumba zao, kwa sababu kule kwetu tunao watu ambao wanaweza ili nikapate hati miliki niweze kujikimu pamoja na familia yangu.
Sisi tulioko mbele yenu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wananchi wa tarafa ya Ngorongoro waliounga mkono sauti ya serikali ya kujiandikisha na kuhama kwa hiari, kupisha maendeleo ya hifadhi na kwenda kupokea maeneo ya makazi kwa ajili ya maisha yetu na vizazi vyetu. Nichukue pia vile vile, sina budi pia kutoa pongezi za dhati kwa hatua mbalimbali ambayo uongozi wetu wa tarafa, uongozi wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla inachukua katika kutuhakikishia kwamba zoezi hili. Kwa hiyo ndio maana sisi hawa tumeahinika kuondoka kwa hiari yetu kwa kuunga serikali mkono, na naomba wote ambao tupo pamoja tuwasihi wenzetu tuliowaacha nyuma ili waweze kufanya haraka. Tuchukue fursa hii tusije tukaipoteza. Tuna ndugu zetu wengi, tuna wazazi wetu wengi, mababu zetu wengi walioko nyuma yetu. Huko tukienda mbele ya safari, tuendelee kuwapigia simu ili waunge serikali mkono, wachukue fursa hii.
Mimi binafsi nimefika kule Msomera na mara kwa mara nawasiliana na mkuu wa wilaya ya Handeni kule mnakoenda, maandalizi ni mazuri mno kiasi kana kwamba mkifika kule hakuna changamoto zozote ambazo mtakumbana nazo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze sana kwa hiari yenu, kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi, kaya 82 zenye watu 541 na mifugo 3379 kwenda eneo la Msomera. Kule kila kitu mtakuta kimeandaliwa, na lengo letu muende mapema, mfike mapema, ili mnapofika mwahi kuona maeneo yenu badala ya kuwasambaza muda ukiwa umeenda sana. Ndio maana tunajitahidi kufanya haraka haraka ili zoezi liende kwa haraka mno. Lakini naomba nichukue nafasi hii sasa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowapenda watu wake wa Ngorongoro, kwa sababu kama sio yeye huenda hili zoezi lisingefanyika, watu wetu wangeendelea kupata shida ndani ya hifadhi, mkijua kabisa kwamba mkiwa ndani ya hifadhi mambo mengi hayafanyiki, hamfanyi maendeleo yoyote, hamfanyi chochote kile cha maendeleo yenu. Sasa uhuru kule mnakoenda mnaenda kuwa na uhuru wa kutosha wa kufanya maendeleo. Yaani kwa kweli kuna watu wengine ndugu zangu wanahitaji sana hii chance, lakini hawawezi kuipata. Sio kitu rahisi kukipata Mheshimiwa Rais kuwahudumia watu wake kwa mtindo huu. Nitoe rai hata kwa wale waliobaki wafanye hima waondoke, kwa sababu nilishatangulia kusema sisi sote kwa ujumla wetu katika tarafa ya Ngorongoro wote tutaondoka, hakuna ambaye atabaki katika tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo wale wanaochelewa, mimi kwa kweli nawaonea huruma sana.
Kwa hizi kaya 82 zenye watu 541 pamoja na mifugo ipatayo 3379, napenda niwahakikishie kwamba huko mnapokwenda ni sehemu nzuri kabisa ambayo ni tofauti kabisa na huko mlipotoka. Niwatakie safari njema, maisha mema mapya yenye maendeleo na